TV RDK 14. Ni utukufu wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, nguvu zake, nguvu zake.
Angalia vitu kadha wa kadha. Tumeanza, tumejifunza habari ya wokovu, tukaangalia mtu aliyeokoka ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia vitu ambavyo shetani anatumia ili amrudishe nyuma mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukataja vitu vinne. Tukasema kitu cha kwanza anaweka hofu ambayo baadaye inazaa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kitabu cha Ufunuo, anazungumza anasema, waoga na wasioamini sehemu yao ni jehanamu ya moto. Jina la Bwana libarikiwe. Tukatoa na mfano wa Hesabu kwenye kitabu cha Hesabu kwa wana wa Israeli kwamba iliwapasa wasiogope ili wafike Kanaani. Hawakufika kwa nani? Kwa sababu walikuwa na uoga ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukasema kitu cha pili, shetani anafanya huyu mwamini asijue sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kitabu cha Yohana 10 sura ya 2 mpaka 5. Anazungumza anasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapozungumza kondoo, maanake anatuzungumzia sisi tuliookoka, tunaisikia sauti ya Mungu. Sasa tusipoisikia sauti ya Mungu, maanake tutapotea. Na tukasoma ule mstari wa 5, anasema mwivi hawaisikii sauti ya mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipoijua sauti ya Mungu, maanake utaijua sauti ya mwizi na atakuiba. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema dawa yake ni kushika ushirika na Roho Mtakatifu, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Na tunaupataje ushirika na Roho Mtakatifu? Tukasema kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kunena kwa lugha kila wakati tunapata ushirika na Roho Mtakatifu. Pia tukasema kitu cha tatu, shetani anapiga fikra ya muamini ili huyu muamini afanye maamuzi yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Akiamua kitu kisicho sahihi, aamue kuacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiamua kuacha wokovu ili yeye aje amshambulie. Kwa hiyo tukasema ni muhimu kukaa na Roho Mtakatifu kwenye maombi ya kunena kwa lugha pia, ili Roho Mtakatifu ajenge nafsi zetu ambayo itasaidia fikra zetu kukaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo itasaidia mtiririko na mkusanyiko wa mawazo yetu kuamua kitu kilicho sahihi. Kwa hiyo tukasema na kitu cha nne kwamba anawinda kuzuia maombi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma kitabu cha Luka 11 mstari wa 9 mpaka 13. Anazungumza anasema, ili mtu aliyeokoka apewe kitu kutoka kwa Mungu ni lazima aombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akizuia wewe usiwe muombaji, maana yake utakosa huduma toka kwa Mungu na utaona Mungu akuoni, utaona Mungu akuhudumii, amekutenga. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni ila ya shetani, hataki uombe ili usipate huduma. Kwa hiyo kitu msingi tukasema ni kumtaka Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukasoma kitabu cha Warumi 8:26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema neno udhaifu kwamba anatusaidia udhaifu. Kwa hiyo sisi wanadamu pasipo Roho Mtakatifu ni dhaifu, ila akiwepo Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaendelea anasema, kwa kuwa hatujui kuomba itupasavyo, lakini yeye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukazungumza kwamba dawa yake ni kumpata Roho Mtakatifu, na vitu vyote tulivyovizungumza asubuhi tunaona Roho Mtakatifu amechukua nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa umuhimu katika maisha yetu yote ya wokovu. Ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu, tusimuache.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu, tumshike ili asije akatoka kwetu.
Amen.
Tufanye vile vitu vinavyostahili kufanywa ili Roho Mtakatifu asije akatoka ndani yetu, kwa sababu akitoka ndani yetu maana yake tumepoteza wokovu, tumepoteza vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akiwepo ndani yetu Roho Mtakatifu ndiyo injini ya kutuongoza sisi kwenye wokovu wetu.
Amen.
Kwenye gari ukitoa injini haiwezi ikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tuliookoka injini yetu ni Roho Mtakatifu. Akitoka Roho Mtakatifu moyoni, uwe na uhakika mlokole lazima ataacha wokovu. Utakatifu hautakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu akitoka, manake moyo safi utakuwa haupo, kwa sababu anayeleta moyo safi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu wa umuhimu sana. Nitaendelea na pointi zinazoendelea. Tuliishia pointi ya 4. Taendelea kitu cha tano ambacho shetani anatumia ili mtu aliyeokoka arudi nyuma, aache wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tano anasema anapambana kuzuia hali ya utii wa huyu mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapambana kuzuia kutii kwako, yani usiwe mtii kwa Mungu. Na Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Anasema, naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na zabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko zabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza Samueli akimwambia Sauli kwamba Bwana, je, uzipenda sana sadaka za kuteketeza kuliko kutii sauti yake? Ni ukianza mstari wa kwanza kwenye hii sura, anazungumza kwa habari ya Sauli alipopewa agizo na Mungu aende nchi ya nchi fulani hivi Waamaleki akaue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akamwambia ukaue vitu vyote usiache hata kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba wewe ua vyote, awe mtu awe binadamu ua. Lakini yeye Sauli akaua vilivyo vinyonge, akaacha vilivyo vinono. Bwana Yesu asifiwe. Samueli anapomuuliza kwa nini umefanya hivi, anamwambia nimekuja kumtolea Mungu sadaka. Lakini Samueli anamuuliza kwamba je, sadaka ni bora zaidi kuliko kutii sauti ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, sadaka ni bora kuliko kutii sauti ya Mungu? Na ilimpelekea Sauli kupoteza ufalme alio nao na kupelekewa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hizi habari shetani anazo, na nikazungumza asubuhi kwamba shetani anapopiga mtu anapiga kutokana na neno. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kwa ajili ya utii Sauli alipoteza nafasi yake ya ufalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapelekewa mtu mwingine. Kwa hiyo shetani anapoachilia roho ya kukosa utii kwa mtu aliyeokoka, sasa uwe na uhakika Mungu anakasirika, kwa sababu anazungumza, anasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora kuliko sadaka. Unaweza ukatoa sadaka asizitazame kwa kukosa utii. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoa sadaka ukaona Mungu mbona hatazami sadaka yangu, kwa ajili ulikosa utii. Na anavyozungumza hivyo si kama Mungu hapendi sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba anatufundisha tusitoe sadaka, ila anatuzungumzisha kitu cha namna hiyo ili tujue tunapotoa sadaka tutangulize utii, kumtii Mungu, kwa sababu sadaka zetu bila utii haziwezi zikawa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Sauli hata alipoleta zile ng'ombe nono, lakini hakutii sauti ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakuzitakabali sadaka zake. Kwa hiyo kutii ni bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutii ni bora. Kitabu cha Methali, Methali 21 mstari wa 3. Kitabu cha Methali anazidi kutuzungumzisha kwa habari ya utii. Methali 21 mstari wa 30, mstari wa 3, mstari wa 3 sio wa 33. Methali 21 mstari wa 3. Biblia inasema kutenda haki na hukumu umpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu akiona hivyo ataona Mungu ametuambia tusitoe sadaka bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tu tunatenda haki na hukumu. Anapozungumzia kutenda haki na hukumu, maana yake kutenda haki na ile hukumu, maana yake unapogundua umekosa, kuwa na moyo wa toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kutenda haki na hukumu ndiyo inampendeza Mungu na kuitii sauti yake kuliko kutoa dhabihu zisizo na utii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwamba ni muhimu kutoa sadaka iliyo na utii ndani yake kuliko kutoa sadaka isiyo na utii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitoa sadaka pasipo utii yatakukuta kama yaliyomkuta Sauli, pamoja na sadaka zake, ila Mungu hakumtazama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na sadaka alizoleta, ila Mungu alimkataa. Kwa hiyo Biblia inatuzungumzisha kitu cha namna hii jioni ya leo, ili utii usitoke ndani yetu. Shetani asitoe hali ya utii, kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumezungumza kwa habari ya kusikia sauti ya Mungu. Sasa unaposikia sauti ya Mungu inakubidi uitii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa mtumishi wa Mungu aliisikia sauti ya Mungu lakini hakuifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alipomwambia, ukisoma Biblia kitabu cha Kutoka anazungumza cha Hesabu anazungumza Mungu alipomwambia Musa akauzungumzishe mwamba ili utoe maji. Bwana Yesu asifiwe. Ila Musa akaenda kupiga na fimbo, hakutii sauti ya Mungu. Angalia Mungu anavyomwambia kwamba hautowafikisha wana wa Israeli Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba Musa hakuenda mbinguni. Musa alienda mbinguni, lakini alikosa Kanaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikosa uzuri wa maisha ambao Mungu alimuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Alikosa uzuri wa maisha ambao Mungu aliuhitaji aupate kule Kanaani. Kwa sababu gani? Ya kutotii sauti yake, ya kutotii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu kumtii Mungu. Ni muhimu kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Kwenye kundi la watu walioacha wokovu, ili shetani asije akatuweza. Na nimezungumza asubuhi kwamba shetani kazi yake kubwa ni kuhakikisha ambaye hajaokoka hapati wokovu na aliyeokoka anatoka kwenye huo wokovu, kwa sababu afurahii. Bwana Yesu asifiwe. Afurahii wewe kupata mema. Kwenye Biblia kitabu cha Luka anazungumza, anasema ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akitubu. Sasa kama ni furaha mbinguni, mbingu ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia shetani ana ufalme, na kila ufalme ili uwe ufalme ni lazima uwe na watu, kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja akitubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitubu, shetani ana huzuni kubwa, anatafuta kila mbinu akutoe kwenye huo wokovu.
Amina.
Kwa hiyo kitu msingi tukasema ni kushika kile tulichokipata, kushika tulicho nacho, sawa sawa na Ufunuo 3:11 anavyotuambia kwamba shika ulicho nacho asije mtu akatwaa taji yako, naja upesi.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukazembea kwamba Mungu amechelewa, acha tu nirudi nyuma.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hajachelewa, anazungumza anasema naja upesi.
Kwa hiyo hata kama unaona amechelewa atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona Mungu kama hayupo vile, ila atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na anazungumza anasema kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri. Anapozungumzia kila ulimi utakiri, anazungumza kwa habari ya wale ambao sasa wanaukataa wokovu, watakuja kukiri wakati wamechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba walitushuhudia wale, kumbe ni kweli, lakini wameshachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tushike tulicho nacho. Kitu cha sita ambacho shetani anawinda ili kumrudisha nyuma mtu aliyeokoka, anasema anaweka roho ya kujikweza ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kujiinua ndani ya mtu. Sasa shetani akiweka roho ya kujiinua, ikatae hiyo kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote tunapata msaada, tunapata usaidizi kwa Roho Mtakatifu. Kwamba unaona mbona siku hizi kama anajikweza. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anaweza akatumia tu watu waje watakujaza maneno, watakujaza maneno, basi utajiona wewe ni bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kuimba, unaimba wewe kuliko hata fulani. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kuhubiri, unahubiri wewe kuliko hata fulani. Basi roho ya kujikweza inaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo zote ni mbinu za shetani ili urudi nyuma. Na Biblia inasema ajikwezaye anashushwa, ajishushaye anakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu msingi ni kumwambia Mungu, ni kumwambia Roho Mtakatifu atupe moyo wa unyenyekevu mbele zake, atuondolee roho ya kujikweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani naye alijikweza, ndio maana akatoka mbinguni. Tumesoma asubuhi habari ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Alijikweza, ndio maana akatoka mbinguni. Akajiona kwa vile Mungu amempendelea kwa uzuri aliyoumbwa nao, basi akasema mimi nina uwezo kuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho ya kujikweza. Sasa ilimpata yeye na yeye anaitumia hata kwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tusiwe na roho ya kujikweza, Roho Mtakatifu ni muhimu. Ni muhimu kumshika Roho Mtakatifu asiondoke kwetu. Hata kama umegundua Roho Mtakatifu amehuzunika kwa wewe kutenda dhambi, pengine kwa kujua au kuto kujua, ingia kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Roho Mtakatifu, yawezekana sikujua kwamba ni dhambi, ila ni rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu asitoke ndani yako, azidi kuwepo ndani yako. Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mtu muhimu sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitu cha saba na cha mwisho kukitaja siku ya leo. Lakini ukisoma Biblia kuna vitu vingi ambavyo shetani anavitumia ili mtu aliyeokoka arudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Anaweka tamaa ndani yako. Anaruhusu roho ya tamaa ikuingie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa ili tamaa isiingie, kwenye Wagalatia anasema roho inashindana na mwili, lakini nataka muenende kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa ni moja ya tunda la shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili isiwepo tamaa, Biblia anazungumza kwenye Wagalatia 5:16 kwamba enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tamaa isiwepo ndani yetu kama iliyomkuta shetani, tamaa ya madaraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ili tusipate kitu cha namna hiyo, tuzidi kuwepo kwenye wokovu hadi Mungu atakaporudi atukute tuna moyo safi. Ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ni lazima Roho Mtakatifu aongoze maisha yetu kwa kiwango cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kama alivyoongoza Kwenye ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume unaona udhihirisho wa Roho Mtakatifu ulivyokuwa kwa kiwango kikubwa, kwamba watu wasiookoka wanazungumza, wanasema walioipindua nchi wamefika mpaka huku. Ni wakina nani? Watu waliookoka. Lakini sasa hivi mtu aliyeokoka ni rahisi kupinduliwa. Kwa sababu gani? Kwa Yesu ni lazima Roho Mtakatifu tumtake sana. Na Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ni pale wale mitume wanapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Matendo ya Mitume 4 pia wanapokea kwa mara nyingine Roho Mtakatifu. Ukiendelea tena kusoma Matendo ya Mitume mbele zaidi hadi sura zinazoisha, bado wale mitume wanaendelea kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio wa kumpata siku moja alafu kalizika basi tayari. Bwana Yesu asifiwe. Walisema tukishanena kwa lugha basi. Bwana Yesu asifiwe. Wale mitume walipopokea mara ya kwanza wakaona hii haitoshi, lazima tupate tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Walipopata zaidi wakasema zaidi ya ile. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo na sisi tunapompata Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, tutake tumtake tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa uwezo zaidi aje kwetu ili tuweze kupindua dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweze kupindua wale walio katika uasi waje kwa Mungu. Walio katika uasi watoke kwa shetani waje kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile shetani alivyo na mbinu nyingi za kurudisha nyuma watu waliookoka, na sisi tutake Roho Mtakatifu kwa nguvu ili atupe mbinu nyingi kuwafanya wasiookoka waokoke. Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima Roho Mtakatifu akae ndani ya mioyo yetu. Usisahau hiyo, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili Roho Mtakatifu asizime, ni lazima uwe muombaji. Usipokuwa muombaji, Roho Mtakatifu atazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatenga muda wako mwenyewe ukiwa nyumbani, muda wowote ulio huru. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea, unaenda kazini, ukasema katika hii njia nitakuwa namuomba Mungu. Roho Mtakatifu azimiki, atazidisha nguvu zake maradufu. Ukiwa nyumbani usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme hizi sio siku za ibada, acha tu niangalie TV. Bwana Yesu asifiwe. Au acha tu nifanye shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na muda wa kuomba ni wowote. Unapoenda shambani, muda wa kuomba upo, kwa sababu Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu katika maombi. Tukimruhusu Roho Mtakatifu kwa kunena kwa lugha, utaomba popote. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri umejiandaa ndo uombe, utakosa muda, utasema mimi sinaga muda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa unatembea njiani omba. Ukiwa unaosha vyombo omba. Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba kwenyewe kwa kunena kwa lugha. Ukiwa shambani unalima omba. Bwana Yesu asifiwe. Upo kwenye biashara, wateja hawajaja, upo peke yako omba. Bwana Yesu asifiwe. Ili Roho Mtakatifu azidi kuchochea ule moto, ili shetani atutazamie kwa mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Nitaishia hapo. Nitaomba kwa ajili ya neno, alafu nimkaribishe mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya pendo lako. Umetufundisha sawasawa na mapenzi yako Yesu Mfalme. Ninakusihi maneno haya yakazidi kuyafundisha ndani ya mioyo yetu, Roho Mtakatifu. Ukayafundishe zaidi na zaidi, Mfalme wa amani, yasitoke mioyoni mwetu. Roho Mtakatifu usitoke kwetu. Ongoza maisha yetu, Mfalme wa amani. Ongezeka kila itwapo leo kwetu Masia. Ongezeka kwa kanisa hili, Mfalme wa amani. Ninakusihi Roho Mtakatifu, wingu lako na uwepo wako uwe pamoja na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimesema neno lako sawa sawa na vile ulivyoniagiza Yesu Kristo, nami nimelisema. Bwana Yesu, asante.
Asante Yesu Mfalme, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Mungu awabariki sana. Kabla sijamkaribisha mchungaji, natamani niwakumbushe kwamba ukitaka kutupata kwa njia ya mtandao utatupata kwenye YouTube channel TV RDK 14. Unaanza unaandika TV, unaacha nafasi kidogo, RDK 14. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapatikana huko na kuna mafundisho kadha wa kadha ya kukutengeneza na kukujenga kiroho. Pia kwenye Facebook tunapatikana kwa jina la Roho Mtakatifu Duniani. Napo kuna mafundisho utayapata huko. Bwana Yesu asifiwe. Na ibada yote tuliyoifanya leo utaikuta huko. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwenye Mdundo tunapatikana kwa jina la Roho Mtakatifu Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kama una simu kubwa, usiache kuingia na kutazama mafundisho ili ujengeke zaidi kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.